Na hatimaye Yanga wameamua kuweza kuchukua maamuzi kuhusiana na Simon Patrick ambaye alikuwa akikaimu nafasi ya katibu mkuu ndani ya Yanga, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa tuhuma ambazo zinamhusu yeye moja kwa moja kuhusiana na hujuma ambazo zinazungumzwa kwamba anayehujumu Yanga kwenye baadhi ya maswala ama kwenye baadhi ya mambo ambayo yanatajwa. Sasa taarifa rasmi imeweza kuweza kutolewa na klabu ya soka ya Yanga kwenda kwa umma wa Tanzania, na ninayo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Karibu nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila niseme asante kwa kila mmoja ambaye tumeendelea kuweza kufuatiliana kwenye taarifa zetu mbalimbali, na unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA kwenye Instagram, vivyo hivyo na Twitter peke yake, na tutaweza kupatana hapo na kufahamishana ama kufahamiana zaidi. Sasa tumekufahamisha kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwepo za Simon Patrick ambaye alikuwa ni kaimu katibu mkuu wa Yanga, na hii ni mara baada ya kile ambacho kiliweza kuweza kuelezwa kwamba anayehujumu timu ya Yanga, na taarifa hiyo ama tuhuma hizo ambazo ziliweza kuweza kutolewa na moja ya wajumbe wa kamati ya utendaji ndani ya klabu ya Yanga. Sasa Yanga wamechukua hatua stahiki juu ya kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa ama juu ya kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa na vyanzo mbalimbali vimeripoti kuhusiana na taarifa hiyo, ikiwamo sisi Voice Kitaa TV pia. Sasa taarifa kwa umma, kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imemsimamisha kazi kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na wanachama, wakili Simon Patrick. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kikao cha dharura cha kamati ya utendaji kilichokaa tarehe 17 ya mwezi wa 11 2020 ambacho kilifanyika maalum kwa ajili ya kuweza kusikiliza shutuma ambazo amehusishwa nazo. Kwa dhumuni la kuhakikisha haki inatendeka, kamati ya utendaji itateua kamati huru kuweza kuchunguza suala hili na kuweza kutoa maamuzi yenye tija kwa pande zote. Hivyo kamati ya utendaji itasubiri kamati huru kuweza kukamilisha uchunguzi wake na kuweza kutoa ripoti juu ya tuhuma hizi. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msola. Kwa hiyo ni taarifa kwa umma ambayo rasmi Yanga wameshakwisha kuweza kuitoa, na hiki ndicho watu wengi pia walikuwa wakikizungumza kwamba kwa nini vitu vyote vinaendelea na mpaka hivi sasa uongozi ulikuwa haujatoa tamko. Sasa tamko rasmi ndio hilo kwamba Simon Patrick alikuwa wakili, lakini pia ndiye alikuwa kaimu katibu mkuu, amesimamishwa kazi mara moja kupisha uchunguzi juu ya tuhuma ambazo zimetajwa juu yake. Pengine kama hukusikia au ulipitwa na kile ambacho kilizungumzwa na Dr. Athumani ambaye ni moja kati ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya soka ya Yanga, hebu sikiliza hapa.
Ameonekana akiongea na viongozi wa timu yenye upinzani na Yanga. Timu zenye upinzani na Yanga ni nyingi, lakini nikiongea hivi nadhani mnanielewa. Kitu ambacho si kawaida. Ameongea pale na watu wamemuona. Yeye anadhani kwamba ni siri, lakini sisi tumeshamuona, tumeshamjua. Jambo hili sio jema sana. Kama tatizo ni Senzo, Senzo amekuja pale kama mshauri wa klabu, kwa sababu klabu ya Yanga inataka kuingia katika mfumo bora wa uendeshaji wa vilabu duniani. Kwa hiyo kuna mtu labda anadhani kwamba nafasi yake ile iko hatarini. Sasa anachofanya ni kuhujumu sasa, kuwa msaliti kwa klabu ya Yanga. Kuwa msaliti kwa maana kwa vyovyote vile huwezi kuongea na hasimu wako kwa siri bila uongozi wako kujua kwamba unaongea nini na hujatumwa. Kwa vyovyote vile utakuwa unatoa siri, utakuwa unaangalia mambo ambayo labda namna gani ya kuweza kuihujumu Yanga Sasa na labda hata na baadaye. Kwa hiyo niwaambie wanayanga kwamba mtu huyu si mwenzetu, na niwaambie uongozi wa Yanga kwamba umefikia wakati sasa wa kuchukua hatua za haraka. Hatuwezi kukaa na mtu ambaye anafanya hujuma hizi, na wachunguza hili tendo ninalowaambia, watagundua kwamba nipo sahihi. Sitataja ameongea na nani kwa sababu kimaadili si vizuri kumtaja mtu moja kwa moja, lakini anafahamika ameongea na mtu mwenye nafasi kama ya kwake kutaka kuigawa Yanga, kutaka kupeleka siri upande mwingine. Ndio maana mnaona hata kelele zimeanza, mara Mokoko ana hiki, mara ataka kwenda huku, ni kwa sababu tu ya huyu mtu kuna vitu anatoa hapa anapeleka. Na mimi naweza kusema kwamba hata suala la Morrison huyu jinsi alivyokuwa analichukulia, siamini kwamba alikuwa analichukulia kwa haki. Kwanza saa nyingine wajumbe wa kamati ya utendaji wanampigia simu hapatikani, Mwenyekiti wa klabu saa ingine anamtafuta mtendaji fulani, huyu hapatikani, anazima simu, haonyeshi heshima yoyote. Kwa hiyo huenda tunaajiri tu watu hatuna uhakika nao na itikadi zao, alafu mwisho wa siku ndo tunakuja kutumbukia kwenye matatizo kama haya. Mimi nawashauri viongozi wa Yanga, muda umefika sasa wa kuwa makini, hasa pale tunapofanya usajili, lakini pia tunapofanya uajiri wa watendaji wetu. Swala kama hili ni aibu kubwa sana kwa klabu. Kama unazungumza masuala mengine na we ni mtendaji na unazungumza na mtendaji wa upande mwingine, kwa itikadi za hivi vilabu vyetu, lazima uongozi au baadhi ya watu wachache wangekuwa wanajua, lakini wamekaa sehemu kwa siri. Hakuna siri ya watu ambao wanahasimiana kukutana hivi kuzungumza afu mtu mmoja.
Nadhani umesikia, hicho ndicho ambacho kilikuwa kikiendelea au tuhuma ambazo zimetajwa juu ya Simon Patrick kuihujumu klabu ya soka ya Yanga, na hatimaye maamuzi yameshakwisha kuweza kufanyika. Tuseme haya ni maamuzi ya awali kwa sababu uchunguzi bado ungali unaendelea kuhusiana na kuchunguza juu ya hizo tuhuma ambazo zimetolewa, na baadaye ripoti itatolewa kwa mujibu ambavyo Dr. Mshindo Msolla ameeleza kwenye taarifa ambayo nimeisoma hapo awali. Sasa Simon Patrick mwenyewe ambaye ndiye anayetuhumiwa kuhusiana na hilo, na yeye amechapisha taarifa hiyo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anatumia kama Simoni nukta ESQ, yani E ya E, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo, na amechukua taarifa hiyo na kuiandikia ujumbe pia. Ameandika hivi: utiifu wangu kwa nembo ya Yanga hautapotea milele, mapenzi yangu kwa klabu ya tadumu milele. Utiifu wangu kwa nembo yangu ya Yanga hautapotea milele, mapenzi yangu kwa klabu ya tadumu milele. Daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo ameandika Simon Patrick, wakili huyu lakini aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Upi mtazamo wako juu ya hili na uamuzi wa awali ambao umeweza kuchukuliwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolla ya kuweza kumsimamisha kazi mara moja Simon Patrick, huku wakiendelea na uchunguzi kuhusiana na tuhuma ambazo zimeweza kutajwa juu yake? Iandike maoni yako alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini big up sana kwa Zaruna Mwana Jimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Yeye Zaruna alichokiandika hapa, anasema kwamba tulikuwa tunashangaa nani anatoa siri za timu, kumbe ni huyu mmoja tu. Anasema mchukulieni hatua za kisheria, tena buruzeni polisi, hatumtaki. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Marco Bulili ameandika, anasema kwamba mtamfukuza kila mtu, mjue tunaishi kwenye jamii moja, mahusiano ni lazima, kujitenga na jamii ni ngumu sana, timu mlifahamu hili. Yunus Mchana anasema kwamba Simon atoke kabisa aende Simba. Hao ni baadhi tu ya wadau ambao wameweza kuyaandika maoni yao kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Kwa sasa nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na uhondo wa taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.